Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 11 mwezi wa 5 siku ya Alhamisi. Na neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata linatoka katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya 9 hadi ya 11. Neno hili ambalo Yesu analowaambia wale mitume wake akiwa nao katika ile faragha ya ndani kabisa, anapowaeleza maisha yao ambao wanapaswa kuja kuyaishi baada ya kuweza kuondoka, anawaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Na neno hili ambalo analozungumza kwamba la kukaa katika pendo, anatupatia mafundisho yale ya msingi tunayopata kutoka katika katekisimu Katoliki ambayo inasema kwamba tuko duniani kwa kusudi gani? Tuko duniani kwa kusudi la kwanza kabisa ni kumjua Mwenyezi Mungu. Kusudi la pili ni kumpenda. Kusudi la tatu la kumtumikia, na la nne kufika mbinguni. Kwa hiyo ili neno la kupenda, anasema kukaa katika pendo, maana yake ndio kusudi la Mungu kabisa la pili la kutuleta hapa duniani, upendo. Kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe, kumpenda Mungu na baadaye kumpenda ndugu yako, jirani yako. Na hadi katika mafundisho yake Yesu alizungumza kwamba amri ambayo ni kubwa zaidi kushinda zote ni amri ile ya upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Sasa ukiangalia zile amri za Mwenyezi Mungu zilivyowekwa, anasema zimekaa hivi kwamba ukimpenda Mungu kwa 100% hutaabudu miungu wengine, utashika siku zake na baadaye hutahitaji bila bure jina la Mwenyezi Mungu. Ukiwapenda watu, ukikaa katika kuwapenda watu, ukawapenda kwa moyo wa ndani kabisa, hutaua, hutazini, hutaiba, uweze kuwasemea uongo, kutamani mali zao na vitu vingine vyote. Sasa anaposema kwamba wakae katika pendo, upendo ndio kilele cha juu kabisa katika safari ya maisha ambacho mtu anaweza kujitoa sadaka kwa mwingine. Na upendo unabadilisha hali. Upendo unafanya wale waliokuwa maadui wakaongea pamoja. Na upendo huu ndio wataalamu wa mambo ya maandiko wanasema kwamba tutahukumiwa mbinguni vile tulivyokuwa tumependa. Je, ulipenda kwa viwango gani? Ndio maana basi baadaye Paulo anasema kwamba hata kama njapo nena kwa lugha nikawa na unabii mkubwa sana, kama sina upendo, amesema mimi ni debe tupu ambalo halifai kwa jambo, sifai chochote kile kama sina upendo. Kwa hiyo Yesu anaanza kuwaandaa mitume wake kwamba wapendane, wakae katika pendo lake. Kwa nini wakae katika pendo? Kwa sababu walikuwa na utofauti mkubwa sana wa umri, wa elimu, walikuwa na utofauti. Na vile vile pia hadi mazingira ambao walikuwa wametoka. Kuna watu wengine walikuwa wametoka maeneo ya Galilaya, wengine walikuwa wametoka mjini, wengine walikuwa na umri mkubwa, wengine walikuwa bado vijana tu, wengine walikuwa wana elimu, wengine walikuwa hawana elimu. Akasema kwamba kitakachoweza kuja kuwaunganisha kipindi kama ni upendo. Na sasa hivi ukiingia katika tafakari ya kina sana, kanisa la sasa hivi je, limekaa katika upendo wa Kristo ambao alikuwa ameagiza, kaeni katika pendo langu? Na kama tungekuwa tumekaa katika upendo wa Kristo, tungeendelea kuneneana mabaya, kutokanana kwenye mimbari, kulisema dhehebu jingine, kuwasema watu wengine kwamba hawa hawafai. Unadhani kama tukifika mbinguni tutahukumiwa kwa vile tulivyowashambulia wengine kwa maneno mabaya na ya uzushi ambayo sio ya kweli? Tutahukumiwa vile tulivyoweza kupendana. Na hatua mojawapo ya kukaa katika pendo si kuwapenda tu wale ambao wanakupenda, kuwapenda hata wale maadui zako waliokufanyia mambo mabaya, waliokuumiza sana sana sana. Ukinenewa vibaya, penda. Ukifanyia vibaya, penda. Usilipize uovu. Na anasema kwamba mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Basi anasema furaha yangu ili iweze kuwa ndani yenu, basi itimizeni kwa kupendana. Mwenyezi Mungu akujalie upendo, atujalie upendo, tupendane siku zote za maisha yetu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.